So kama wewe ni binary options trader na huwa unatetemeka anytime umewekelea trade juu ya uoga, yani huwezi angalia trade yako ikirun mpaka imalize juu hauna confidence, then make sure umewatch hii video mpaka mwisho, kwa sababu kwa hii video nataka nikuonyeshe vitu unafaa ufanye ndio ugain confidence kwa trading. So kama unataka kugain confidence kwa trading, then make sure umewatch hii video mpaka mwisho ndio utoe hiyo pepo mbaya ya uoga yenye haitaki uomoke. Haya basi, so kuna vitu mbili unafaa ufanye ndio ugain confidence kwa trading, utoe hiyo uoga kabisa, hata utakuwa unaangalia trade yako hivi ikirun na ushtuki. So kitu ya kwanza ni kurisk pesa kidogo kidogo, risk management, hiyo ni important sana. So ukitrade, ukirisk pesa kidogo, trade ikirun hautakuwa na uoga kwa sababu hiyo pesa ni kidogo yenye hata ukilose hauta feel like umelose kitu kubwa. Lakini ukirisk pesa mingi utakuwa na uoga, utakuwa unatetemeka, unaomba tu hiyo trade ingiane, like wewe utakuwa unaomba tu kila trade ziingiane, na unajua vizuri kwa trading si kila trade lazima ziingiane. Kwa trading lazima ulose. Na sasa kitu tunafaa kufanya, ukuwe na strategy yenye inatupatia more wins than losses. At the end of the day umemake profit. So hata kama umechapa trades tano, ukalose moja, uko na profit. Ukilose hata mbili na umewin tatu, uko na profit bado. Unanipata? So ukirisk pesa mingi, ikipotea utafeel ni kama umelose kitu kubwa sana. So utakuwa na uoga wakati trade ina run, ukiomba trade ingiane. Lakini ukirisk pesa kidogo, hautakuwa na ile uoga, utakuwa na feel like hii pesa hata ikienda niko na zingine za kurisk because uko na account kubwa. So hiyo inamaanisha lazima ukuwe na account kubwa. Hata si lazima ikuwe kubwa sana, but risk kulingana na size ya account yako. Nilisema tuna risk 1%, ikienda sana 2%. So ukirisk 1% ama 2%, ikipotea bado utabaki na pesa zingine za kurisk. Unanipata? Utabaki na pesa zingine za kurecover hiyo yenye imepotea. So jifunze kurisk kidogo kidogo, na ndio risk kidogo kidogo, weka pesa ya kutosha kwa akaunti yako. Usiweke hapo pesa kidogo alafu na risk pesa mingi. Hiyo trades kidogo tu hivi ushaenda home, usha blow your account. So ndio ushindwe ukiblow blow account ukideposit na uendelee kukuwa na uoga, uanze ku lose confidence na trading. Weka capital ya maana na urisk kidogo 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 kidogo, hapo utapata una gain confidence. So hata ukichapa trades kidogo utahit target yako haraka. That's why tunasemanga the bigger the account, the bigger the stake, alafu the more profit you make. So hapo utakuwa unachapa trades kidogo na hit target yako haraka sana, na utapata utakuwa na confidence. Kwa sababu ya nini? Ile pesa yenye una risk haiwezi affect account yako sana. Ya pili ni duration. Duration ni kitu yenye huwa ina affect traders wengi sana. Unajua kama binary options trader tunatumianga duration, yani limited time, expiration time ambayo iki expire is either trade yako iume nje ama ikupatie profit. Okay? It's either you lose ama win. So ndio ukuwe na confidence. Watu wengi wanakuwa na uoga juu wanatumia duration ya chini like kama 1 minute ama 2 minutes. So hiyo inawapea uoga, wanaona ni kama hii trade itafunga haraka na itafunga na loss. So anaogopa kuangalia hiyo trade ikirun. So ukitaka kukuwa na confidence na trades zako, increase hiyo duration, like weka duration ya juu. Kama unaogopa kutumia 1 or 2 minutes, ongeza, anza kutumia 5 minutes kwenda juu. So acha niwaonyeshe na trading account yangu ndio muelewe zaidi, okay? So nitatumia simu kuonyesha juu ya wale wenye huwa wanajitetea eti hawana laptop ndio maana hawayuko profitable. Usiwahi jidanganya hivyo, usiwahi jidanganya eti ati juu hauna laptop ndio maana yuko profitable. Watu huwa wanaanza na simu. Kuna watu wengi hawawezi afford laptops, so lazima simu ndo watatumia. That's why uliwekewa apps kwa simu, juu walijua unaweza trade na simu. Wenye walikuwekea app kwa simu si wajinga. So wewe usi give up ati juu hauna laptop, ati juu unaona wengine wakitumia laptop, ati sasa uko na ile mentality ya ati ukiwa na laptop ndo lazima ukuwe profitable. Hapana, hata ukitumia simu Utakuwa profitable, unaweza kuwa profitable. Kwanza simu ndio mzuri kwa sababu unaweza enda nayo anywhere, ni portable, unaweza tembea nayo anywhere, trade anywhere, anytime. But laptop kuna places huwezi toa ukitrade nayo, sawa sawa. So simu will always be the best, but pia laptop is better because of the wider screen. Hiyo screen kubwa una analyze market vizuri, unaona kila kitu. But kwa simu pia sio mbaya. Acha ni share screen yangu uone. Aya, hope unaweza ona screen yangu. So ukiangalia hii account niko na 300,000, hiyo ni 300,000 Kenyan shillings. Na ukiangalia hapa kwa stake na risk pesa ngapi per trade? 3000 Kenyan shillings. That is 1% of this account, 1%. So ndio ni blow hii account inafaa ni lose trades 100. Niki lose trades 100 ndio nita blow hii account. Na hiyo trade 100 na lose nikianza aje? Juu mimi hata siwezi chapa trades 100 kwa siku. Okay? So hiyo inakuambia kwamba ni kitu ya maana sana kukuwa na capital ya maana kwa account. So ukikuwa na capital ya maana kwa account, utakuwa na risk pesa kidogo na una make profit nzuri na una hit target haraka. So namaanisha the bigger the capital, the bigger the stake, the higher the profits per trade. Na hiyo itakufanya uhit target haraka with few trades. So kama mimi tuseme nataka ku make 10,000 Kenyan shillings kwa hii account, nitachapa trades ngapi? Nne peke yake, 4 trades only, na nishafikisha 10,000 target. 4 trades za kuwin. Kama kuna losses, maybe trades tano ikienda sana juu, maybe naweza lose two trades, trade moja, okay? So kwa hizo trade tano niki lose trade moja bado niko na 10K. Unanipata? Risk management ni kitu ya maana sana na pia capital ni kitu ya maana sana. So ukiekelea trade utakuwa na confidence kwa sababu hata ukilose your trade haitakuuma sana. Kwa sababu gani? You have risked or you have lost just 1%. Ukilose 1% ya account yako hautakuwa umefeel umelose pesa mingi sana. Sababu gani? Bado uko na pesa zingine kwa account zenye utatumia kurecover nayo hiyo loss. Okay? And then ukiekelea trade hautakuwa na uoga, like una feel uko na confidence kwa sababu hii account yako ukiangalia inakupea confidence. Ile size ya account yako pia inakupea nini? Confidence. So hiyo pia ni ya maana sana watu wangu. Ya pili ilikuwa duration. Duration kama for example unaona hapa natumia 1 minute. So kama wewe ni muoga, hauna confidence, unaona kama 1 minute ni kidogo sana kwako ama 2 minutes, increase your duration to 5 minutes kwenda juu, hata 10 minutes ukitaka. Then tafuta trend. Kama ni uptrend, tafuta yenye na form clear higher highs and higher lows. Kama ni downtrend, tafuta yenye na form clear lower lows and lower highs. So kama hii hapa, acha tuangalie hii ni trend gani. Hii hapa ilikuwa kwa downtrend, lakini nikawa na change trend. Sasa nitajua aje wana change trend. Angalia hapa washa form, sijui kama hiyo kalamu iko hapa, acha niongezee. Yeah, there is a pen here, acha nichukue kalamu white. So ukiangalia hapa tuko na hiyo hapa lows mbili. So this one is higher than the previous low. So hii ni uptrend. So hii ni higher low, higher low. This one is the, hii ni higher low kwa sababu iko higher than the previous low. Unanipata? Iko higher than the previous low. So hii inamaanisha an uptrend inataka kuform, okay? Uptrend inataka kuform, na kwa hiyo tutachora trend line. Unaguza hapa kama unatumia binary, unaguza hapo, unachukua, napenda kutumia segment, una tap kwa hiyo touch ya kwanza, alafu touch ya pili ambayo ni hapo. Ukitaka kuchora trend line lazima umake sure at least iko na touches mbili. Trend line yenye iko valid lazima ikuwe na at least touches ngapi? Mbili. Hata si at least, lazima ikuwe na touches mbili. Huwezi chora trend line kwa touch moja. Hiyo trend line yako ni kiwete. Hiyo ni guesswork. Huwezi chora sasa, for example, umekuja ukachora trend line hivi hivi kwa hii touch moja, ati unangoja touch ya pili. Hiyo ni miujiza. Huwezi predict the exact Point where the second touch will be formed. Hata ukuwe guru aje, unless unatumia majuju bana, ama unless hawa watu wanakuja, hata majuju iwezi. Haya, ndio hii first touch na second touch lazima ikue. So ikitouch hii trend line nitabuy, kwa sababu na expect market iendelee kufanya nini? Kupanda. So hii trend naona bado iko mbali kidogo, I mean hiyo price iko mbali kidogo. Acha nitafutange ingine yenye iko karibu ndio tuwekelee trade. Okay, kuna kitu hapa, kuna a good uptrend here ina form clear higher highs and higher lows. Acha tuchukue hiyo segment ambayo natumianga kama trend line. Touch ya kwanza, touch ya pili, tutahesabu huku mbele, then tuvurute hivyo. Unaona wicks zote zikuwe ndani, wicks zote zikuwe ndakas. Okay? So hii market inarudi but bado iko mbali, acha tutafute ingine though. Trends ni nyingi, tuko na ingine hapa ya hii, tuone, tuko na ingine hapa but ishafika nika basi. There is another one here. Acha nichore haraka haraka, acha nichore haraka haraka. Touch ya kwanza, cover hizi wicks zote, unaona hii wick to cover na hiyo ya pili pia to cover. Unaona wale mnasemanga ku analyze market na simu ni ngumu, hii ni nini nafanya? Ndio hiyo sasa. Unaona this is a very good uptrend. So ikigusa hapo mimi na buy. Kwa sababu gani? Na expect waendelee kupanda zaidi. Ni kama wameguza, ai, wameguza kweli, wameharakisha, walikuwa karibu. Wacha warudi tena tuongeze ingine. Watu ni sawa tu, ishadunga hiyo trade. So na expect hata imeguza, ni mimi nimechora hii kitu vibaya. Acha nitengeneze hii kitu uone. Hiyo wiki ilikuwa nje na hii pia lazima tuguze like that. Ya iliguza vizuri sana. Acha tuzoom. Unaona iliguza vizuri tena sana. So tuko sawa, tuko sawa kabisa. So hii ni uptrend. So na expect market iendelee kupanda in the next 5 minutes. So ungetumia 1 minute. Okay. Hii ijacheza cheza sawa, but kama ni ile yenye market yenye bado inacheza cheza kabla iende, ungekuwa unatetemeka. Hata sasa hii ikiweza amua ifanye pullback irudi na kared hivi, ukiona tu red ushaanza kutense. Pullback tu kidogo hivi una tense. Kwa nini? Umeweka masaa kidogo na unajua ikikufikia kama masaa haijaisha utauma nje. But ukiweka 5 minutes, hata sasa hii wafanye pullback, au siwezi ogopa. Kwa sababu gani? Bado niko na masaa mingi, nimebakisha kama madakika 4 hii trade ifunge. So ukitaka kugain confidence, tumia duration yenye iko juu kidogo. By the time utagain confidence, uzoee, utazoea kutumia duration kidogo. Hata mimi kitambo nilikuwa naogopa kutumia 1 minute na 2 minutes. In fact nilikuwa nasema ni gambling. Okay, which nilikuwa na advice pia watu waache kuzitumia. Kwa sababu gani? Experience yangu. Juu nilikuwa naona hiyo pia inachangia sana kwa ilikuwa inani affect kama trader. Unanipata? Ya, ilikuwa inani affect sana emotionally nikitrade. So nilianza kutumia longer durations, higher time frames, longer durations, mpaka nikazoea, nikarudi kwa lower time frames pole pole na lower durations. Hivyo ndo niligain confidence. That's why siku hizi natumia 1 minute na 2 minutes. So kama wewe ni beginner na una confidence, anza na longer durations, alright? So kama sasa hivi unaona hiyo trade bado ina push, but hii nayo imeenda vizuri. Hii ime respect immediately ika reverse, but ingekuwa inacheza cheza hapo kidogo, mwenye aliweka 1 minute ama 2 minutes angekuwa anatetemeka vibaya sana. So unaona imeenda vizuri, okay? Imeenda vizuri, nimeipatia more time ya kumove, alright? Unaona venye analysis yetu ilikuwa sawa. So wale wanasemanga ati hawezi trade na simu, hii ni nini? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii ni simu tunatumia. Tumebakisha 2 more minutes, bado tuko na time. Mimi hata wanionyeshe red siwezi shtuka. Kwa sababu gani?
Wako mbali, sasa wako mbali sana na mimi, wako mbali. Kabla wanifikie inahitaji candlesticks zingine kama tatu ama nne, tatu ama nne, na hiyo itapata hii trade yangu imeisha, kwa sababu unaona nimebakisha 2 minutes, unaona? So nitahesabu hii kama ya kwanza, tumebakisha candlesticks zingine mbili ndio inifikie, mbili ndio inifikie. So nitahesabu hii kama ya kwanza na tumebakisha 1 minute. Acha ujionee, okay? Acha ujionee. Unaona bado hawezi nifikia saa hii, wako mbali sana, mbali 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 sana. Hiyo candle ingine ya pili ndio iko karibu kufungua, na hata wakinifikia hawezi pita hiyo trend line tu immediately hivyo, bado niko safe mbaya. Okay, candlestick zingine mbili ndio wanifikie. Okay, mbili juu hii hata ndio hii ya pili imefungua hii, hata ikikuja iguze trend line wata struggle kwanza kui break, hawezi break immediately, then hiyo next ndo sasa wanifikie. So bado niko safe. So hiyo ni kitu lazima understand. Kama analysis iko sawa, unaogopa nini? Hufai kuogopa, unafaa kuwe na confidence. Okay, yeah, so unaona bado tumebakisha 20 seconds. So lazima pia understand price action. Juu huwezi tumia longer duration na understand price action, hapo utakuwa unafanya zero work, kwa sababu huwezi kuwa hujui kufanya analysis na kupata entries na una expect kuwin. No, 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 bado uta lose, utakuwa unaekelea trade inaenda sege mnege bado. Ndio hii imewin na tume earn profit ya 2640. Okay, so ni hivyo tu. So umejionea. So ukitumia longer duration at least una trade na confidence, okay? But ukitumia hizi za chini, kama bado una confidence, unaona kama masaa umeipea ni kidogo, una doubt trades zako, una doubt entries zako. So ndio gain confidence, anza na kutumia hizo nini za juu, okay? Ukishuka pole pole unanipata mpaka ugain confidence, alright? So that's all guys, hope umelearn. Kama umelearn, make sure ume like na umesubscribe, na pia kama una trading account yenye inakubali utumie local currency ya Kenyan shillings, create one, na hiyo link iko hapo kwa description, na uanze kutrade na currency yako, au sio? Shukran sana kuwatch video mpaka mwisho, tukutane kwa video next.